Vipi vipi wapenzi wa bunge, karibuni sana kwenye The Original East Media, na kama hii ndio mara yako ya kwanza kukua hapa, basi mpenzi mbunge, na kuomba ama na kusii usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi kama vipi, story ambazo zimeenea kwa sasa hivi ni kwamba baada ya jana kuona, tuliona kisanga kilichotokea kwenye tukio la Eric Omondi, ambapo it was said that Eric had was his birthday, lakini mambo yalienda kombo, manake wanawake wake wa kipindi chake cha Wife Material Part 2 walizua vurugu kama zote na wakaanzisha vita wao kwa wao, wadada watatu I think hivyo, Gigi akiwa namba moja akiwemo katikati. Na basi kama tulivyoona, wapenzi wa bunge walilala jela hawa wadada wote watatu, na Eric alienda kuwatoa yeye mwenyewe asubuhi yake. Kwa kweli mimi binafsi mara ya kwanza nilifikiria ni utani ama ni part of the show, lakini mwisho mwisho tukagundua kama tulivyowaletea story ya mchana, tukagundua kwamba ilikuwa ni kweli, na kama tulivyosema ni kama Gigi alitumia maneno machafu na ndio sababu ya wakatiwa mbaroni. Lakini basi wapenzi wa bunge, kwa kweli mimi kivyangu binafsi sipendi tabia walizokuwa wanaziendeleza kwenye show hii, lakini pia I'm against whatever has happened to Eric Omondi ama whatever is happening to him, mimi niko against it, I'm not supporting that. Manake nilikuwa sijaifuatilia story hii kwa undani, lakini kama nilivyoona ni kwamba Eric hii show yake inakuwa presented kwa YouTube peke yake. Na sasa story ambazo zimeelea kwa sasa hivi ni kwamba Eric ametiwa mbaroni na polisi, kwamba Eric has gotten arrested. Na mashtaka yanayomkabidhi Eric ni kwamba ameproduce film na kuzidistribute ambazo ziko unauthorized, ambazo hazina kibali, yani hajapewa kibali, hajakatia kibali kuproduce film zake. Lakini kama tunavyojua ni kwamba kama unafanya YouTube, una create content ya YouTube ama ya social media, hauhitaji kibali, ili mradi unalipa tax yako, hauhitaji kibali, na hiyo ni dunia nzima. Sasa sijaelewa kwa nini Kenya iko tofauti. Kama hii show ya Eric haikui aired on television ama sijui kwa station zingine, ni just YouTube channel yake, kwa nini Eric amekuwa arrested? Of course, like I've said, mimi I don't support whatever it was going on because ilikuwa imekuwa vitu vichafu vichafu sana. Wanawake wanatokea wanafanya mambo ya uchafu kabisa, ambapo sio mfano mzuri kwa jamii ama kwa watoto. Kwa watu wazima ni sawa, they can amuse themselves and they can laugh about everything, but kwa teenagers is not good, manake teenagers wa siku hizi kama tunavyojua wanakopi kila kitu. Na hilo ndio swala pekee ambalo lilikuwa linanikwaza mimi. About the rest it is just entertainment, na kuna pia situations zingine zinakuwa ziko worst, so I don't see anything bad about it, only that it shouldn't be shown to young people. That was my opinion. Lakini sasa ikifikia kiwango cha kwamba Eric anakuwa arrested for producing unauthorized film, huo ni urongo ama huo ni yani mimi kwangu that is not right ama is not fair, manake hapo hakuna fairness. Yani it's like the Africa we are in today, the fairness is only applying to the rich people or the people in powers. Let me not say rich people, let me say people in power, the people in government, ama people with the powers. They use the powers they have against their own people instead of protecting their own people. So mimi I'm really against it. Eric doesn't deserve to be arrested. Na kama he deserves to be arrested, then every YouTuber, every TikToker, every Instagrammer is supposed to be arrested, because people are earning money through that, and people create content, sorry, people create content and people make videos and whatever. So If Eric is getting arrested for this, then I think everybody should be arrested. Anybody who is using social media should be arrested. And I don't really understand why this law is applying on Eric or is applying in Kenya alone, because all over the world people are doing this, whatever Eric is doing. So why is it a problem? Kama walikuwazika na tabia zenye zilikuwa zinaendelea na hao wadada, kila mdada aliyekuwa involved ni mtu mzima, so wangewahukumu hao wadada na they shouldn't. It looks like somebody has really something against Erick Omondi. We don't know anyway, but probably they did exaggerate everything. I don't know, but kwa macho yangu hao wadada wenye walikuwa involved, they exaggerated everything. It was no longer attractive anymore. It was so trashy. It was so bullshit. But still, it's not a reason for Eric to be arrested. Mimi wanasema maoni yangu na hayo ni maoni yangu, mpenzi mbunge. Sasa sijui kama kina Gigi sasa wanarudi nyumbani, manake show inakaa imeharibika, lakini inaonekana like wao hawa wadada kina Gigi wenyewe ndio wamechangia pia hao watu wenye wako kwa mamlaka wenye wanatumia power zao wakuwe so interested in everything, manake ilikuwa ni drama ambazo ni za kipuzi. Like mtu unaenda umevaa kimini dress unaenda ku twerk, matako inatokea kabisa, uko uchi uchi wa mnyama, unaanza kutwerk mbele za watu. So that is getting attraction from other people, and amongst those people might be somebody who really have a problem with Eric, and he has the powers to use against Eric. And like we know, Africa is powers. If you have powers, you use against whoever you want. And that is a very, very bitter truth. And it's what is happening exactly to Eric at the moment. Ndo unaambiwa mjifunze kubehave, manake sasa kama Gigi wangebehave vizuri, probably hao watu hao mapolisi ama sijui ndio kina nani hao hawangekuwa so interested with whatever is happening, but wali exaggerate kila kitu, yani it was just too much, too much. Of course it's not Gigi who was dancing naked, but all this drama, huyo Eric mwenyewe kukiss na kila mwanamke on the show is also kinda putting question marks. Manake unajua, like I said, Africa is not like Europe. Africa iko na maadili yake, so they assume that is not a good example and that is not anyway. Wapenzi wa bunge, what I want to put across is that whatever is happening to Eric is not fair. I don't think he deserves to be arrested for that because I don't see any crime he has committed. But the content they were bringing to people, it wasn't correct. Maybe it was correct at a certain age, but not for everybody. Because you know, YouTube, because even people under 18, they have access to YouTube. But anyway, tunamuwish Eric all the best, tunamwombea he should overcome whatever is going through. Na we stand with him, manake I don't see any crime he has committed. Furthermore, he was giving these girls a platform wajulikane and probably be more successful in whatever they are doing. I don't really know what most of them they were doing, but the more exposure you have, the more availability you have maybe to promote your business if you have a business going on for yourself. So actually, I think on the other side, it was doing something nice to the community. So sisi chenye tunaomba ni we urge the youth ama watu waungane waanze kupinga this kind of behavior, because people have no freedom. People have no freedom. We can't be living in a country and it's for certain people, but the people without power, they have nothing in that country. It's not okay and it's not fair. Unganeni mpinge hii tabia, manake iko in every country in Africa. Basi wapenzi wa bunge, naomba mtoe maoni yenu, msahau kusubscribe, kuweka on notification zenu ili msipitwe na chochote punde tu tunapowaletea sisi, na pia msisahau kucomment na kulike na pia hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwaherini.